Okay.
Kwa majina naitwa Peter Mwanzia aka Kachambo. Mimi ningetaka niseme hivi. Serikali ya Machakos imetuondokea sana sisi kama watu wa Cheleni. Tulipiga kura tukachagua viongozi, lakini gavana amechagua watu wengine ambao wanafanya kazi huku kwa niaba ya MCA. Tunataka atuambie tulichagua MCA ama tulichagua watu wanafanya kazi huku kwa ground, na wanachukua watu wao ndio wanaweka kwa zile nafasi gavana anapeana pale. Sisi tunataka tujue tulichaguana Cheleni, tuko na MCA anafaa tufanyie kazi. Kwa hivyo gavana, tungetaka utuambie kwamba Cheleni iko Machakos ama Cheleni iko wapi? Kama uliuza sub county yetu utuambie. Sisi tunataka kujua maendeleo tutapata. Tulikuchagua, ulikuja huku ukatulilia tukakupea kura, lakini hakuna kitu unatufanyia. Mawe zinakatwa huku, kaunti inapata pesa mingi kutoka huku na hatufaidiki. Na muangalie pia society yetu ya Mkamukoi inamaliza wazazi wetu. Nitafika hapo.
Kwa majina naitwa Noah Mwema, nikiwa hapa Nzambani. Tunaongea kuhusu juu ya mabarabara yetu hapa Cheleni, kwa sababu roli zote zinatoka kila kaunti zikikuja kuchukua mawe hapa Cheleni. Hata mara mpya inatolewa Cheleni. Ndio nauliza bwana gavana Wavinya. Sasa hii mambo ndio mimi nimekuitishia kula hapa Cheleni, ukapita ukaenda pale juu. Hata huwezi kuangalia mazingira ya barabara. Watu wale ulichukua ni wale walikuwa Mutua, wote walikuwa waizi katika kaunti yetu. Angalia barabara yetu imekuwa kama nini, mto. Ile ingine ni security hapa Cheleni. Security ile iko Cheleni, kazi yao ni kuchukua mambo ya chang'aa. Chang'aa hapa kwetu imekuwa mingi na bangi imekuwa mingi hapa Cheleni. Kazi yao ni kuchukua pesa, hawaangalii shida ya wananchi. Juzi watu wanaimbiwa mang'ombe kwa mashamba, watu wanaimbiwa, hawaangalii mashida ya watu wa Cheleni. Kwa hiyo bwana gavana, nakuomba utuondolee hao askari wako hapa Cheleni, utuletee wengine wanaweza angalia maslahi ya wananchi.
Kwa majina naitwa Grace Bahati ama Zora, MCA wa Cheleni. Sababu kubwa ya leo ni wakazi wa Cheleni Ward wamekasirika sana. Kwa muda mwingi wamekuwa wakiongelelea barabara zao. Miaka nenda miaka rudi, barabara za Cheleni zimekuwa na shida. Kware zote za Cheleni ziko huku Cheleni. Mawe zinatoka huku Cheleni. Revenue inachukuliwa hapa Cheleni. Kama Matungulu constituency, revenue mingi imetoka hapa Cheleni. Na watu wanauliza revenue inakusanywa hapa. Kwa nini?
Mimi naitwa Joseph Mwanza na nimetoka hapa Cheleni Ward. Sasa hii nimesimama hapa niko Cheleni Githurai na barabara ni mbaya. Ile kitu tunataka kuaddress, tunasema barabara ni mbaya na itengenezwe. Hatuna mambo na kitu ingine. Ile ingine ni mahospitali. Tunaambiwa mahospitali iko na madawa na ukienda hapo unatumwa kwa chemist. Hiyo ni kitu tunafaa tuelezewe vile kunaenda. Ile ya tatu ni security. Huku Cheleni Ward hakuna security. Tunafaa kitu yoyote ikifanyika, kama ni mtu ya bodaboda anafaa awekewe security. Ikifanyika kitu mbaya tumejua ameshughulikiwa. Ile ingine kama ni pesa imeallocatiwa ya barabara, tujue kama barabara imetengenezwa. Hatuna mambo mingi, tumeandamana sababu ya hiyo vitu tatu.
Naitwa John Mutua. Leo kama vile mnavyoona tuko katika maandamano. Nia na ama maana madhumuni ya maandamano hayo ni kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni barabara. Tangu tulipofanya uchaguzi imekuwa tu ikielezewa ya kwamba tutajengewa barabara, tutawajengea barabara. Na kama vile
Kwa majina naitwa Anna Job. Madam Governor, nakuuliza hivi, tulichagua watu mkuwe mnasaidiana, mnaleta maendeleo huko chini, lakini ile unafanya tu ni wale watu wako unawaita macoordinator ndio unawatuma huko chini, na ukiwatuma huko chini wanakuja kuangalia wale watu wako marafiki, hawaangalii yule ameteseka kama wazee wa nini, wazee wale hawana uwezo. Kwa hivyo gavana, tukwambia ukuje huko ground, ukuje uangalie watu wako, kile tulikuchagulia ndio utufanyie, na ukitufanyia hivyo hatutakuwa na maneno mengi. Wacha.